Wa kukumbukwa na Bwana Yesu. Wakati wa kukumbukwa na Bwana Yesu. Mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema. Tukisoma kwenye Biblia tunaona ni mwezi wa habari njema. Na tunaona mwezi wa sita ndio malaika walitumwa waende kwa Bikira Mariamu wampe habari njema kwamba atachukua mimba, atazaa mwana mwanaume, naye atamwita jina lake Yesu, ndiye atakayewalinda watu, atakayewaokoa watu na dhambi zao. Lakini mwezi wa sita malaika walionekana mahala pengi wakipeleka habari njema. Sasa mimi nimeona kumbe mwezi wa sita ni wakati wa kukumbukwa na Bwana. Yako mambo umeomba tangu mwaka jana, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, kwenye vuka mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Yako mambo umeomba tangu Januari mpaka leo, lakini majira haya ndiyo hasa majira ambayo Mungu anaachilia majibu kwa watu. Kwa hiyo tunajifunza somo hili kwamba unapofika wakati wa kukumbukwa na Bwana, si kwamba Bwana atakuja tu sasa aingize kile ambacho wewe unakitaka kwako. Hapana. Lazima wewe, Mungu anakuandaa. Anaweza akaachilia ndani yako mzigo wa maombi. Ukajikuta ndani ya mwezi huu ndani yako una mzigo wa kuomba, ndani yako una uwiwa wa kufunga, ndani yako una uwiwa wa kukaa magotini kwa Mungu kwa ibada. Inawezekana mwezi wa sita mara nyingi umefika, lakini umekupita tu kawaida. Lakini unapofika saa ya Bwana kukukumbuka, Bwana anakuandaa. Unaona kabisa ndani yako kanisa ni hili hili, madhabahu ni hii, lakini kila ukija hapa unaona kana kwamba umeingia mahala pengine. Unaona ibada kwa namna nyingine sana, unalisikia neno kwa namna nyingine sana. Wote watalisikia neno lile lile, lakini wewe uliyekusudiwa unaona kabisa hili neno ni la kwangu, kwa sababu ni majira yako ya kukumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima wewe uwe tayari, maana unaweza kusema ni majira ya kukumbukwa na Bwana, lakini huna utayari. Huna utayari. Kama kwenye Biblia tunaona Mungu amemkumbuka Zakaria, amemkuta madhabahuni akifukiza, manake uvumba, kwa leo tungesema akiomba. Uvumba ni maombi. Lakini anakuja pale anamkuta hana utayari, hana maandalizi. Na anamwambia kwamba Zakaria, Bwana amenituma kwako, mkeo Elizabeti atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, nao utamwita jina lake Yohana Mbatizaji, maana yeye ndiye atakayetangulia mbele za Bwana. Zakaria akapinga ule ujumbe, akasema, angalia, mimi ni mzee, na yupo kwenye maombi ya kukumbukwa na Bwana. Kufukiza uvumba, Biblia inasema maombi yetu ni kama uvumba, ni kama manukato mbele za Bwana. Yuko kwenye maombi, na pengine alikuwa anaombea hilo hilo kwamba Mungu nipe mrithi. Lakini malaika anakuja anasema naye, anasema litawezekanaje hili jambo? Mimi ni mzee na mke wangu kadhalika ni mzee, na mambo ya kike kwake yamekoma. Malaika akaona huyu ni kama anapishana na ujumbe wa Bwana. Mafuta ninayo ya kutosha. Anapishana na ujumbe wa Bwana. Kwa hiyo ikabidi wampige yule Zakaria ububu asiweze kusema, maana maneno yake yalikuwa yanaenda kupinga kile ambacho Mungu anataka wapokee, na ni majira kabisa ya kuchukua huo muujiza. Ndio maana tunamkuta baba Zakaria anachaguliwa zamu ya kuingia kwenye kufukiza ubani. Kwa nini? Kwa sababu ni majira yake. Na akiwa katika kufukiza ubani, malaika anamtokea, anasema naye kwamba haya ni majira yako, Mungu amekukumbuka.
Lakini akazuia, akampiga ububu ili kusudi la Mungu lisipingwe. Maana uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi wako. Ulimi wako unaweza ukakiri ushindi na ulimi wako unaweza ukakiri kushindwa. Kwa hiyo yeye alikuwa anakiri kushindwa kwamba haitawezekana, mimi mwenyewe ni mzee na mke wangu ni mzee. Kwa hiyo wewe unayenisikia au unayelisikia neno hili tangu Jumanne kwamba tunaposema ni majira ya kukumbukwa na Bwana, lazima wewe mwenyewe uwe tayari, ujione ni kweli haya ni majira yangu, uone ni kweli huu ni wakati wangu, kwamba Bwana atanikumbuka, Bwana amenikumbuka, Bwana amenijilia. Ukiona kwamba haiwezekani ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Ukiona inawezekana, Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo ukiamini ni kweli hili somo ni langu, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona kwamba linamhusu fulani, ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo wewe unayesikia neno hili, uone ni majira yako, uone ni wakati wako, Bwana amekukumbuka. Inawezekana katika maisha yako umekuwa ni mtu wa mateso ya magonjwa fulani yasiyoponyeka. Inawezekana unapitia changamoto ya afya. Inawezekana changamoto ya ndoa. Inawezekana unapitia changamoto ya uzao. Unaposikia ni majira ya kukumbukwa na Bwana, lifanye neno hili kuwa ni la kwako. Ukiliacha lidondoke, litadondoka. Ukilipokea litakuwa la kwako. Na Mungu anaposema nimelikumbuka agano langu, maana kwa kila aliyefanya agano na Mungu, Mungu amemkumbuka. Ndio maana alipofanya agano na Ibrahimu, mateso ya wana wa Israeli kule Misri yalipozidi, Mungu alikumbuka agano. Hakukumbuka utakatifu wa wana wa Israeli kule Misri. Hakukumbuka utakatifu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alikumbuka agano, kwamba akalikumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu. Akashuka katika mwali wa moto akamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu, nimekiona kilio chao, nami nimeshuka na kutuma, nenda ukawatoe wana wa Israeli. Sisi tulipookoka tumefanya agano na Yesu. Kila aliyemwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake, tumefunga agano na Yesu. Yesu ni Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, Yesu ni Mungu. Wako watu wa dini hii ya Kikristo wanasema Yesu si Mungu. Lakini mimi nakwambia kwa mujibu wa maandiko, Yesu ndiye Mungu. Kwa hiyo tumefanya agano na Mungu. Tabia ya Mungu ni kukumbuka majira na agano alilolifanya na watu wake. Anasema kwa majira yangu nalikukumbuka, nalikujilia. Si kwamba kuna wakati Mungu anatusahau. Yuko pamoja nasi kila wakati. Lakini ninaposema majira ya kukumbukwa, majira ya kukumbukwa, sawa sawa na mzazi mwenye watoto watatu au wanne au saba nyumbani. Mama na baba kila siku wanawaangalia wale watoto kwa kula, vaa yao na mahitaji mengine. Lakini kuna siku mzazi mmoja anasema leo acha nipite duka la nguo nimnunulie mwanangu nguo. Si kila siku mzazi anarudi na nguo za watoto. Inawezekana kila siku mzazi anabeba nguo za watoto. Ipo hivyo. Lakini kuna siku unasema acha leo nikamnunulie mtoto fulani gauni, nikamchukulie mtoto wangu fulani kiatu. Manake umemkumbuka toka ndani. Wako sita, wako saba, wako wanne, lakini ndani umeguswa ufanye manunuzi ya nguo ya fulani. Unasema hao wengine nitawanunulia huko mbele. Manake ni majira yake yule mtoto amekumbukwa na mama, amekumbukwa na baba yake. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunaye kila siku, Anahangaika sana, anashughulika sana na mambo yetu. Lakini kuna majira anakukumbuka wewe kwa namna ya pekee. Anakuja kwako kwa namna ya pekee. Si kama alivyokuja jana, si kama alivyokuja juzi. Huo ujio unakuwa ni wa pekee kwa sababu umebeba ahadi zake alizokuahidi tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, kwamba nitakutendea hiki, nitakuponya, nitakuinua, nitakupa mwenza wako wa maisha, nitakupa uzao. Anakumbuka ahadi yake na anabeba, anaileta kwako. Ndo alipomkumbuka Zakaria akamwendea, akaweka mzigo wa Zakaria kusikia kuomba, kusikia kuwa karibu na Mungu, kusikia kukaa karibu na Mungu, kusikia kuwa madhabahuni. Yaani anasikia hali ya kupenda kuwa madhabahuni, kuomba. Mungu akamtokea akazungumza naye kwa habari ya ahadi yake kwamba nilikuahidi kwamba nitakupa uzao. Kwa hiyo ndio maana hata alipojaribu kupinga akazuia kile kinywa kisinene upinzani, ili ahadi ya Mungu iweze kutimia kwa Zakaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadhalika kwa Mariamu. Mariamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mariamu alimpenda Mungu. Lakini mwezi wa sita ulipofika kwa Mariamu ulikuwa ni mwezi wa pekee. Inaonekana mwezi wa sita, miezi mingi ilipita huko nyuma, hakuwahi kutokewa na Mungu kwa namna hiyo. Lakini ulipofika Mungu akamkumbuka Mariamu na akamtuma malaika kwake akasema naye. Na angalia Mariamu kudhihirisha alikuwa mtumishi wa Mungu, akasema mimi ni mtumishi wa Bwana na nitendewe ulivyonena, kwamba niko tayari hilo Mungu alilolisema lifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa ni majira yake, ulikuwa ni wakati wake. Kwa hiyo uko hapa, pengine ni miaka mitatu, pengine miaka minne, pengine una miaka mitano, liko jambo unalihitaji kwa Mungu, liko jambo unamwomba Mungu, hujakata tamaa. Imekuwa Januari, imekuwa Mei, imekuwa Disemba, hujakata tamaa kumkumbusha Mungu. Si kwamba Mungu alikuwa hakuoni, si kwamba Mungu alikuwa hakusikii, ila majira yako yalikuwa bado. Na Mungu anapoleta ujumbe kama huu, lichukue hilo neno kwamba ndiyo majira yangu mimi, kwamba yale yote niliyoyaomba sasa Mungu amenikumbuka na ananijibu sawa sawa na nilivyoomba. Ukiamini hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Tunaomba tutakase. Yesu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wanaondoka vidole vyao vimefungamana bado na ukoma. Wakiwa njiani wanaenda, wakiwa njiani wanaenda. Kile kitendo cha kuchukua hatua ya imani, kuingiza kile walichokiomba kwenye matendo, wakatakasika wote. Na Mungu akukumbuke mwezi huu, utakapochukua hatua yote ya imani, Mungu akakutane na wewe katika hiyo hatua ya imani. Si kusubiri tu hapo hapo, hapana. Mungu si kama mzalimu, haleti hivi. Hao waliopotea ndo wanatupoteza, kwa kuwa wao wamepotea, wanapoteza wengine. Naona nimewahi kuona mahala mtu aambia sasa unguruma kama gari unalotaka Mungu akupe. Unguruma, yaani toa mlio wa gari unalotaka. Hiyo ni imani potofu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni imani potofu. Na watu wakaanza pale kuendesha magari. Mwingine anataka gari la mchanga basi. Mwingine anataka kihaisi. Kila mtu hapo yeye anawachochea, endesha. Endesha, kama uendeshi vizuri upati. Utapata wewe uendeshi vizuri. Mtu anakazana. Gia ziko wapi? Gia zipo kuingiza gia. Hiyo si sawa. Unataka gari na Mungu umemwomba akukumbuke kwa habari ya usafiri. Labda unapata shida kuja kanisani na watoto. Lazima Mungu akukute kazini. Anasema nitabariki kazi za mikono yako. Unaweza kaendesha gari hapa, mimi nikamwambia endesha, wakati una kazi utaliokota gari Si ndio mwanzo wa kwenda kuiba? Utaliokota jalalani? Mwambie Mungu, ibariki kazi, inua kazi yangu, ongeza mapato yangu ili nipate fedha ninunue gari. Sasa Mungu atakachofanya, atazidisha. Kama ni mfanyabiashara, atazidisha wateja, atafungua milango ya wateja. So unasema endesha, unataka gari yake, endesha, unguruma kama lenyewe linavyo. Si kweli. Hizi ni injili zilizochakachuliwa. Hapa Ana ametoka mbele za Bwana, yeye na Elikana. Ana anaamini kabisa Bwana amenikumbuka, maana nilikuwa na mzigo sana leo wa kuomba pale kanisani. Walipofika nyumbani, Elikana akamjua Ana. Alipomjua Bwana kile alichoomba Hana kule Rama, akamkumbuka Ana, akakitimiza. Alafu mstari wa 20 anakuambia, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba, akazaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akasema ni kwa sababu huyu mtoto nimemwomba kwa Bwana, nilipewa siku ile kwenye maombi, huku amekuja kutokea kwa kuchelewa, lakini nilimpata toka siku ile kwenye maombi. Haleluya kanisa, wangapi wananielewa? Sijui vyombo vimekaaje. Hii sio sauti yangu, zimekaa mbenga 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 kama mabati mabati fulani. Twende andiko lingine. Nataka nikupitishe kwenye maandiko ili tukiingia kwenye maombi usiwe mgeni wa kuomba. Yeremia 2. Yeremia 2. Yeremia sura ile ya pili mstari wa 2 mpaka wa 3. Yeremia 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Inabaki rekodi. Ukifanya chochote nyumbani mwa Bwana inabaki rekodi mbinguni. Ndio maana Yesu husema wekeni hazina mbinguni, mahali ambapo wezi hawaji, hawaibi wala nondo hawaharibu. Angalia Mungu anachowaambia wana wa Israeli. Anasema ninakumbuka upendo uliokuwa nao kipindi cha ujana wako, kipindi ulipookoka okoka tu, namna ulivyonifuata nyikani, namna ulivyonitafuta, namna ulivyofunga na kuomba, ulivyokuwa unanitolea sadaka, ulivyosapoti kazi yangu, ninakumbuka. Kumbe kila tunachokifanya Mungu ameandika rekodi, amechukua rekodi. Kwa hiyo kama tungejua tungefanya sana. Hapa nawaambia ninakumbuka. Sasa angalia mstari wa 3 anasema Israeli alikuwa ni mtakatifu, manake wakati anaongea nao ameacha kwa Bwana, ni malimbuko ya uzao wake. Wote watakao mla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Yaani Mungu ameona huyu mtu mwanzo alienda vizuri na mimi, mwanzo alinitafuta, alinipenda, alinitafuta, alifanya hiki na hiki, lakini ijapokuwa sasa amerudi, mimi nakumbuka kipindi kile ananitafuta kwa moyo wake wote, ananitafuta usiku na mchana, anasapoti kazi yangu, anatoa, ananunua viti, anafanya hiki, ninakumbuka. Kwa hiyo huyo ni mtakatifu wangu, yoyote atakayemla atakuwa na hatia, uovu utamfuata yeye. Mungu anapokukumbuka, hata wabaya wako Mungu anawazuia. Wanaposimama kinyume na wewe, Mungu anakuwa kinyume chao, kwa sababu amekumbuka namna ulivyomtafuta. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hali yako ya kiroho sasa imepoa, lakini kuna wakati ulitembea na Mungu vizuri, lakini kuna kitu ulifanya kwenye ufalme wa Mungu. Anasema ninakumbuka. Kwa kitendo hichi cha kukumbuka, anasema watakao kula wewe watakuwa na hatia. Na mimi ninasema niko hapa kama mtumishi wa Mungu, wale wote walio kinyume chako Bwana awaangalie kwa jicho la hasira. Wanaoangalia uzao wako vibaya, Bwana awaangalie kwa jicho la hasira. Waliokamisha mipango yako, Bwana awaangalie kwa jicho la hasira, kwa sababu wewe ni mtakatifu kwa Bwana, wewe ni limbuko kwa Bwana wa majeshi. Anasema wewe ni limbuko lake. Watu Kristo sisi ni limbuko, ni mzaliwa wa kwanza kwa Mungu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni malimbuko ya uzao wake, wote watakao mla watakuwa na hatia. Kwa hiyo Mungu anapokukumbuka, yeye anaanza kufuatilia wema wako. Mkitaka kujua tabia ya Mungu, angalia wana wa Israeli wakiwa utumwani katika nchi ya Ahasuero, katika nchi ya wakati wa utawala wa mfalme wa Ahasuero. Wakati Hamani anataka kuwaua wana wa Israeli na ametoa sadaka kwenye hazina ya mfalme kwamba wauawe hao wana hatia. Wana wa Israeli walipoingia kwenye maombi, Bwana asifiwe sana, Mungu akaukamata moyo wa yule mfalme Ahasuero. Usiku kucha kulala yule mfalme akaanza kuingia kwenye kabati lenye mafaili ya kumbukumbu. Akaenda maktaba, akaanza kutafuta vitabu na kuvisoma. Akagundua kwamba kuna mtu amewahi kunitendea wema na sijampa malipo yoyote. Unaona hiyo tabia eh? Mungu alishika moyo wa Ahasuero akamwambia, ingia maktaba, nenda kwenye boksi hili, chukua vitabu hivi, soma. Kuna mtu ametenda wema, wewe hujui, wewe hujamfanyia chochote. Unaona Mungu alivyokumbuka eh? Mfalme Ahasuero aliposoma ule usiku akagundua kumbe kuna mtu ameyanusuru maisha yangu, nilikuwa nife na hakuna kitu kama taifa tumemfanyia, hakuna kitu kama rais nimefanya kwake. Mtu aliyenusuru uhai wangu, mtu aliyewafichua wale waliotaka kuniua, nimemfanyia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Anapokukumbuka wewe, anaangalia kila kitu ambacho umewahi kufanya kwenye ufalme wake. Anafuatilia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, umewahi kufanya nini ili akusapoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wewe uko hapa ni shahidi. Kuna kitu umefanya kwa Mungu. Kuna kitu umefanya kwa watumishi wa Mungu. Kuna vitu umefanya katika kanisa la Mungu. Lakini umekesha, umefunga, umeingia kwenye maombi ya 24, umeingia kwenye maombi ya siku 21, umemtafuta Mungu kwa kufunga tatu kavu, umemtafuta na hakuna matokeo umeyaona. Wakati huu ambao Mungu amelijilia kanisa lako, amelijilia kanisa lake, atapitia kipengele baada ya kipengele. Hata kama uliwahi kufunga siku moja tu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya upendo wako kwa Mungu, Bwana akakukumbuke na akutendee sawa sawa na ulivyotamani. Anapitia hatua kwa hatua. Anasema enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana anasema hivi, ninakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposa wako. Sisi tunapookoka, sijui kama wengine iliwakuta hiyo, ila mimi ilinikuta. Bwana asifiwe sana. Nilipookoka okoka tu, nilikuwa nataka sana kusikia neno la Mungu kila wakati. Kwa hiyo ilifika mahala nilikuwa nalala na foni masikioni. Nimetega kwenye karedio fulani ka kiroho, nimechomeka kasimu kangu, nimechomeka foni, nimeweka masikioni. Nasikiliza, yani anatoka mhubiri huyu, zitapigwa nyimbo, sijui matangazo, najua tu uko mbele tena atainuka mhubiri mwingine. Yaani nilikuwa nataka sana masikio yangu yasikie Yesu, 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 Yesu. Kwa hiyo mpaka nilikuwa nikilala na lala foni ziko masikioni. Si kwamba napenda nilale na foni, isipokuwa niliweka foni nikalala nasikiliza kipindi fulani, lakini nikapitiwa na usingizi, foni bado ziko masikioni. Unastuka usiku wa manane, masikio yanaongea. Nilikuwa sitaki kupitwa na kitu kinachoitwa neno la Mungu. Nikitembea foni ziko mfukoni, nimetuni redio fulani au nimeweka nyimbo, nataka kusikia habari za mbinguni tu. Sasa Kumbe kile kitendo unachofanya kile Mungu anaita ni upendo wa wakati wa uchumba. Anaita ni upendo wakati wa ujana wako, namna ulivyonifuata jangwani. Lakini wapo wengine umepita kipindi kigumu cha maisha, inawezekana cha kiuchumi, inawezekana umepita kipindi sijui cha magonjwa, lakini katika kipindi chote kigumu hujawahi kumwongelea Mungu vibaya. Unapita kwenye dhiki, bado mdomoni unasema wewe ni Bwana. Unapitia dhiki ya magonjwa, afya haiko vizuri, bado kinywa chako kinasema bado Mungu anaweza. Anasema ninakumbuka upendo wa uposa wako. Haleluya kanisa. Unapompenda Mungu, Mungu anakumbuka. Na unaposhusha upendo wako ndani yako, Mungu anajua huyu sasa upendo umepungua. Haleluya kanisa. Sawa na mama au niseme mwanamke. Tunapooana na kuingia kwenye ndoa, ule upendo wa kwanza, ule upendo wa kwanza huwa unaenda, baadaye mmoja au wote mnapunguza. Bwana asifiwe sana. Mwanzo mama anajitahidi, ndoa bado mpya mpya, anajaza maji, anabeba, anapeleka bafuni. Liko kabila moja mpaka unabebwa mgongoni. Bwana asifiwe sana. Lakini kadri mnavyoendelea, mwanzo wale ulikuwa usemi nataka kuoga, unaulizwa unaoga? Naoga. Haya, wewe nikuwekee maji au ngoja nikupelekee maji. Lakini kadiri siku zinavyoenda, utaona huulizwi tena unataka kuoga. Unafokewa, unataka kulala bila kuoga. Kaoge. Kana kwamba maji umewekewa. Utajijua mwenyewe kama yako bafuni, kama utayatafuta bombani, kama nyumba ya tatu utajua mwenyewe. Lakini kwa nini unataka kulala bila kuoga? Maana yake ule upendo umefanyaje? Umeshuka. Sasa Mungu kama baba, tunapompenda anajua mwanangu saizi ananipenda. Na unapopunguza anajua saizi mwanangu umepunguza upendo kwangu. Sasa yeye anapokukumbuka hakuangalii wewe wa leo uliyopungua, anakuangalia yule wa kipindi kile, na unaanza na yeye, namna ulivyompenda, namna ulivyomfuata, namna ulivyomwabudu. Anaangalia wakati ule ili fadhili zake zije kwako. Angalia saizi ulivyokuwa na ugonjwa, liwe ni la aina yoyote, tamani kuona Bwana hakupiti mchana wa leo. Alisema Bwana usinipite na kuomba. Na kuomba kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi ni mtumwa wako. Sisi sote hapa tunamwamini Yesu, na sisi sote hapa ni watumishi wa Bwana Yesu, kwa kuwa tumemwamini na kwa kuwa yeye ndiye aliyetupa somo hili kwamba amelikumbuka kanisa lake. Tamani sana mchana wa leo asikupite katika hitaji lako lolote, hata kama una kesi. Nimeona Mungu akibadilisha kesi za watu hapa. Nimeona Mungu akifungua watu waliokuwa kwenye vifungo vigumu sana. Na wewe tamani mchana wa leo uwe Ibrahimu wa kizazi hiki, kwamba kama Mungu nimepata machoni pako kibali, naomba usinipite kwenye eneo hili hapa, kwenye engo hili hapo, usinipite. Simama kwa miguu yako.